Harmonize, maana nimwambia pesa ya kunilipa nikiitaja huwezi kuwa nayo. Uongo uongo wache. Mbona kama unatumwa? Mimi nilikuwepo. Sema ukiifuatilia Afro East ilikuwa na ladha typical ya kibongo flavor. Albamu ya sasa hivi Teacher amemix, ameenda kupambana na watu wengine kwa ujumla. Ile albamu inaunganisha dunia. Ndio maana wabongo ambao hawaelewi muziki hawawezi kuelewa kwa sababu Kiingereza kimetumika mle. Unajua unapofanya nyimbo, kuna nyimbo unaimbia watu fulani, kuna nyimbo unaimbia watu fulani. Kwa hiyo sasa hivi anaimbia dunia na East Africa. Kwa hiyo lazima ushift kutoka kwenye albamu ya kwanza na albamu ya pili. Albamu ya kwanza ilikuwa full Kiswahili, full Bongo Flava. Hii kamix, ndio maana unakutana na mtoto wa Male yule. Mshapata ukiacha hapo katika album pekee ambayo kamshirikisha mwanamke mmoja ndio ile. Utasemaje albamu haina viwango? Yaani ukiwa hujui muziki, ukiubaka muziki, hujauelewa muziki, hauelewi nini maana ya muziki, haujaishi katika muziki, lazima utaropoka. Lakini tunaojua muziki na ile album nisikufiche, upande wa pili WCB wanaihofia ile album, wanashindwa kutoa nyimbo zao kabisa.
Kabisa.
Ndio maana wanajitahidi kukopi, wanaenda kukopi Kenya hapo, wanaiba melody za watu, alimradi washindane ile album. Hawezi. Ile ni album ambayo full package, wanasema full package imekamilika. Yaani unapata ladha ya Kiswahili, unapata ladha ya Kizungu, unapata ladha ya sauti ya kike. Ndio maana katika ile album mwanamke huyu.
Sema nilimsikia. Sema nilimsikia nikimbishi kwenye kuna post yake moja alipost akasema high school. Hivi hiyo high iliyotumika kwenye hiyo high school ndo ile high ambayo tunaifahamu sisi ya kwenye kile kidude ambacho huwa tunabustia, ama ndo high hiyo hiyo ambayo tunaifahamu? Kwa sababu hicho Kiingereza cha I go die my baby, I go die my baby.
Sasa wao wafuata walimu wa grammar. Mimi sikusoma grammar. Yaani umfuate mwalimu wa English huko ndio kae amuulize maswali yao. Mimi nazungumzia swala la muziki na msanii mkubwa. Mimi ninapomtaja Harmonize, ninapomtaja Alikiba, ninapomtaja Maua Sama, lazima uweke heshima. Ninapotaja watu usinichanganyie na takataka. Mmoja hata wewe mwenyewe naweza nikakupiga makofi sasa hivi. Kwa sababu nazungumza watu ambao wanaendesha nchi, nazungumza na vijana ambao wanaleta burudani. Unaweza ukaamini kuwa albamu ya Harmonize imeokoa maisha ya watu huko Mbinga. Kuna mtu alitaka kujua baada ya kusikia albamu imetoka akairisha kujua. Alafu unakuja kuzungumzia takataka gani ndugu yangu?
Mwijaku.
Na fanya research wewe mwandishi, fanya research, ingia Mbinga. Ingia Mbinga.
Mbinga huko ndani ndani.
Uliza Mbinga tukio la kustaajabisha Mbinga. Utakutana nalo. Dada anaitwa Mwashua. Vipi ndugu yangu?
Anaitwa Mwashua.
Mwashua.
Kailisha kujiua.
Kairisha kujua baada ya kusikia albamu ya Harmonize imetoka, kakata kamba. Sasa utasemaje msanii huyu aburudishe watu? Yaani mtu kairisha kufa ili aburudike duniani kwa albamu ya Harmonize. Alafu unataka kunichanganyia, kunitajia watu ambao hawaeleweki, hajulikani mbinguni yupo ardhini, au watafute wahuni wenzie ndio waulize. Mimi sio mimi mtu nina elimu yangu, nina heshima zangu, nina kazi yangu, nimeajiriwa, natambuliwa na serikali. Mimi napigiwa simu na viongozi wa serikali. Unanitajia mtu ambaye hatambuliki kwa katika hali gani? Tafuta wahuni wenzie, mkishakaa ndio waulize. Mimi ni mtu na heshima zangu.
Sawa.
Usiniulize watu ambao hawana heshima kwangu.
Sawa Mwijaku, hivi
Wewe mwenyewe unajishushia hadhi mwandishi. Unamtaja mtu ambaye hajulikani, hana msanii wa kitu gani?
mbishi msanii jamani wa hip hop.
Hebu acha tuzungumze tu maana mdogo wangu.
Aya Mwijaku, hivi kumtambua msanii mzuri ni pale ambapo yeye anapotunukiwa tuzo, si ndio? Si ndio pale tunatambua msanii huyu ni mzuri?
Kama hujajua mziki ndio utafikiria hivyo. Mwanamuziki anajulikana kama msanii mzuri au msanii mkubwa kama kazi yake imeweza kubadilisha kizazi chake. Waarabu wanasema kama kazi yake imeweza kubadilisha watu wa Ahlal Baiti. Kwa Bongo tunasema kama nyimbo yake imeweza kubadilisha maisha au jamii inahusika. Mfano, msanii anatoa wimbo kuhamasisha kitu fulani, jamii imeacha kukeketa ikafanya shughuli nyingine, huyo ndo msanii mkubwa. Msanii amesisitiza vijana kutumia madawa, vijana kutumia kondom. Yaani msanii nyimbo anayoimba je, ilibadilisha jamii inayomzunguruka? Huyo ndo msanii mkubwa. Tuzo, hata mimi nimepata tuzo THT pale, mimi nimepata tuzo ya mtunzi bora katika mziki wa Bongo Flava THT, nimepata tuzo. Utaniambia mimi ni msanii mzuri?
Kama umepata tuzo si wewe.
Ndio nakwambia kupata tuzo sio kigezo cha msanii mzuri. Msanii mzuri ni yule anayefanya kazi, kazi yake inaibadilisha jamii inayomzunguruka.
Kwa hiyo
Harmonize ni msanii ambaye kaibadilisha jamii yake inayomzunguka. Nenda Chitoholi huko Mtwara.
mbona alikuwa analilia tuzo?
Nisikilize, hujanielewa. Hajawahi kulilia tuzo, alitoa ushauri. Yaani tuzo nzuri, sio kuwepo kwa tuzo ndio kuna kufanya wewe msanii bora.
Wa tuzo zirudi.
Futa kauli yako, wewe ni mwandishi, unategemea kuwa mwandishi mkubwa katika media kubwa zinazokuja. Ukienda na dhana kama hiyo utabaki hapa hapa mkononi. Na sikufiche, utaendelea kubaki mkononi hapo hapo. Lazima msanii uangalie, msanii unasema msanii huyu mkubwa ameibadilisha jamii inayomzunguka.
Lakini tuzo nayo pia sinampa ina value zaidi.
Tuzo inakurecognize, haikuvalue. Msanii anakuwa valued kutokana na community yake anayoishi, ina faida kwake.
Mfano kama Harmonize ukiniambia ni msanii ambaye ni mkubwa anatambulika kwa sababu ameokoa uhai wa mtu. Mtafute Mwashua.
Sema hiyo kwenye uhai wa mtu mimi itabidi nifanye utafiti bwana.
Tafuta dada anaitwa Mwashua Mbinga huko. Si nimekwambia? Tafute Mwashua.
Juzi alizikataa tuzo akasema hayuko nominated kwenye tuzo yoyote.
Kwa sababu tayari ameshafanya matukio makubwa ya kijamii. Hautaki kurudi chini. Tuzo ni sehemu ya chini.
Hiyo ni sahihi kuikataa waziwazi?
Of course, kwa sababu kifano kama mimi leo huwezi kunifananisha mimi na watangazaji wengine. Utakuwa umenikosea heshima, au mimi unifananishe na watu ambao wanaropoka ropoka. Siwezi kukubali kwa sababu tayari nimeshavuka huko. Harmonize kashavuka kwenye mambo ya tuzo. Sasa hivi anaangalia jamii, anaangalia dunia, anaisaidia vipi? Hilo ndo analifuatilia. Sasa tena yeye akae, haya, Timbula hangaike na tuzo, Diamond hangaike na tuzo, na yeye hangaike na tuzo, tofauti itakuwa bila msanii mkubwa na msanii mdogo. Lazima kuwe na heshima mdogo wangu.
Okay, sawa. Ibra yuko na show bwana, anaenda Mtwara huko.
Ndio.
Nimesikia kuna wasanii wetu wanalilia kuwepo kwenye
Usiseme wanalilia bwana, wameomba.
wanaomba
Rayvanny amepiga simu kwenye uongozi wa Ibra, ameomba.
kabisa waziwazi.
Yeye na msanii wake wameomba kuwa sehemu ya tour. Ukisema amelilia unakuwa unamfedhesha msanii. Wale ni wasanii, tusiwaekee makundi. Harmonize nini, Ibra na show yake Mtwara tarehe 27. Kwa hiyo kuelekea kwenye show yake wasanii wengi wametokea kuomba. Rayvanny kaomba, kampiga meneja wa Ibra, kamwambia Jose Mpango kapiga, bwana Jose, naomba kama itawezekana nipate nafasi mimi na msanii wangu tu perform.
Yosa mipango. Bure au
No, kaomba no, kaomba pale wanaoperform perform bure, kuna budget wanapewa. Akaambia ngoja niangalie budget, ngoja niangalie na idadi ya wasanii niliokuwa nao, kama itapatikana nafasi tutakuweka. Lakini pia wao wanazingatia mahitaji ya watu wa Mtwara. Je, mziki wako wanauhitaji? Hakumjibu vibaya, kwa sababu pale wasanii wote wanaoperform wanalipwa zaidi ya milioni 10.
milioni 10 msanii mmoja.
Sijajua, ila ni zaidi ya milioni 10. Sijajua kwa msanii mmoja, sijajua, ila mimi najua tu kuna budget maalum kwa sababu ya wasanii wanaenda kuperform. Na zuri nilolisikia ni hilo kwa Rayvanny kaomba, na mimi nimekuwa so proud kwa Rayvanny. Unapoona msanii mwenzio anafanya jambo kubwa, kitu kizuri, shiriki kuandika historia. I'm so proud of him. Huo ndio muziki wetu sasa utakuwa. Ukiona mafanikio ya mtu omba, kwa sababu mwanzo watu wengi walikuwa wanamdharau Ibra. Hii tour yake nafikiri inaenda kuandika historia. Na mimi nitoe wito kwa kitendo alichokifanya Rayvanny, asitokee mwandishi, asitokee msanii akambeza. Narudia tena, asitokee mwandishi, asitokee msanii akambeza Rayvanny, tutagombana. Ni sehemu ya majukumu yake kama msanii. Lazima uonyeshe we ni msanii na unataka kuperform. Ndio wasanii siku hizi connections zinatafutwa. Me, I'm so proud of Rayvanny. Kuomba kuperform kwenye event ya Ibra ni ukuaji, anataka Ibongo Flava ikue zaidi.
Sema mimi hapa imenishtusha hilo swala la Rayvanny kwenda
No, ni wasanii hao wote. Kitu kinakushtua. Ibra msanii mkubwa, Rayvanny msanii mkubwa. Kuwasiliana wao, kupeana, kuomba kufanya kwenye show ni jambo la kawaida, ila hubaya nyinyi waandishi sasa mnaichukulia negative. Ndio hapo mnapoharibu, mnatokea makundi nyie.
zile timu mbili tofauti zile, tena timu ambazo zina vita
Sasa Rayvanny amekuwa anataka kuvunja hivyo vitu, ndio maana anaomba kufanya show ya Ibra kwenda kuperform Mtwara, na mimi namuomba Jose wa Mipango na kupitia management ya Konde Gang, kama itawezekana mpeni nafasi. Kwa heshima yangu, kama mnaniheshimu mimi, kama mna heshima ya kwangu mimi, mpeni nafasi.
kabisa waziwazi.
Wapewe nafasi, apewe nafasi aperform. Kiukweli mimi naomba apewe nafasi aperform.
Harmonize ana video mpya outside katoa jana kama sio leo.
Leo imetoka saa 4.
Leo unaizungumziaje kwanza?
Bonge moja la hit song, bonge moja la video, video ilienda shule, ina viwango, imejipanga ikapangika. Video ambayo imeenda shule, ukiangalia kwanza quality, alafu ukiangalia wale mamodo walioshiriki kwenye ile video, they are so